Na mtazamaji, visa vya talaka vimekithiri katika kaunti ya Trans Nzoia huku mwaka huu pekee zaidi ya visa 33 vikiripotiwa.
Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai, imebainika kuwa umaskini, kutoaminiana na dhuluma za kinyumbani vimechangia pakubwa kuyumbisha na kuzama kwa meli ya ndoa nyingi katika kaunti hiyo.
Katika kijiji cha Luyavo viungani mwa mji wa Kitale, Charity Naliaka amelazimika kurejea kwao baada ya kupewa talaka na mumewe yapata miezi 3 iliyopita. Na matokeo yake amesalia kuhangaikia watoto wake watatu bila kupokea msaada wowote kutoka kwa aliyekuwa mumewe.
Tulikosa chakula, tukakosa chochote, kila kitu, yani tulikuwa sasa twende tuvibarua ndio at least nilishe watoto. Hii kesi ninaenda kotini ninafanya peke yangu, manake kesi iko tayari kule. Na sasa vile sina, ningekuwa na pesa ningechukua wakili angeweza kunisaidia.
Lakini ni nini kimesababisha ongezeko la visa vya talaka katika kaunti ya Trans Nzoia? Kefa Were ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Anasema japo umaskini, kutoaminiana na dhuluma za kinyumbani imevunja ndoa nyingi katika eneo hili, ipo haja kwa serikali kuunda sheria ya kudhibiti kupeana talaka kiholela.
The moment wana determine divorce case kotini, wa determine pia na properties.
Pia anaitaka serikali na mashirika mengine kuunda kitengo maalum cha kushughulikia shida katika ndoa ili kuondolea dhiki watoto ambao huathirika pakubwa wakati wazazi wanapotengana.
Waangalie kama tunaweza kuwa na kitengo maalum ambacho kitaanza kufanya mambo ya arbitration na ku arbitrate hizi cases outside the court.
Ni swala ambalo pia limewatia hofu viongozi wa makanisa akiwemo Askofu Daktari Godfrey Siundu wa kanisa la Katoliki dhehebu la Ecumenical.
Waelewe msingi wa ndoa, kwa maana ndoa sio kitu mwanadamu ameamua akaunda.
Walio katika ndoa pia wamehimizwa kuhalalisha ndoa yao, kwani kwa mujibu wa sheria za Kenya ndoa yoyote si halali isiposajiliwa katika afisi ya mwanasheria mkuu.
Wakati watu wanaoana wanasema hadi kifo kitatutenganisha.
Tenganisha, ndio.
Sasa swala hilo huenda likapotea katika ndoa,
Na hiyo itakuwa kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu tangu mwanzo.
Ni swala ambalo limetakiwa kuvaliwa njuga na wakazi wa eneo hili ili kuzuia visa hivi visikithiri katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.